Mtazamaji, toke Nyandarua sasa tupande dau tuelekee katika sehemu ya Pwani ambapo siasa katika mkoa wa Pwani zinaendelea kupamba moto huku wanasiasa wa mirengo mbalimbali wakifika kujipigia debe. Hivi karibuni wanasiasa kutoka mirengo ya UDA, ODM na Jubilee wamekuwa wakipiga siasa katika kaunti ya Mombasa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu, ndio mwanzo mkoko umealika maua kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Ni dhahiri kwamba eneo la Pwani kama kipusa katika ulingo wa siasa kinamezewa mate na wengi. Viongozi kutoka vyama tofauti wameendelea kujikuna vichwa kuhusu jinsi ya kuwarai wa Pwani kuwaunga mkono. Hii leo baadhi ya wanasiasa kutoka chama cha UDA wamewaonya wale ambao wanalivamia eneo la Pwani kwa kile wanachotaja kuwa kusambaza siasa za ubepari.
Vyama vyote vya kisiasa nchini Kenya vinafaa vipewe nafasi ya kufanya siasa yake kidemokrasia. Atakayeshinda ashinde na atakayeshindwa ashindwe.
Wapi mumesikia a president disrupts the agenda of business of his government to unite an opposition to fight his deputy who is increasingly popular? Ni ule ubepari wa kiuchumi.
Wiki moja iliyopita viongozi kutoka vyama vya ANC, ODM, UDA na Jubilee walikita kambi Kilifi, Kwale na Mombasa kujificha nyuma ya mwamvuli wa maendeleo.
Wananchi wanataka kujua ni nini ambayo imepangwa kwa ajili yao. Tuache kupanga mambo ya viongozi.
Amejivisha nguo ya kondoo, anasema mimi nataka kufanya harambee kwa grupu ya kina mama, lakini ile pesa anakuja naye ni ile pesa yenu ambayo yeye ameiba.
Waseme ile wanitukane. Ndio mimi nasema tunataka kupitisha hii BBI, ndio tuhakikishe hakuna mtu anaweza kuja kutoa yako hapa, kutoa ya ule pale.
Kuzuru kwa Rais Uhuru Kenyatta siku chache baada ya ziara ya naibu wake William Ruto kumeonekana kama kuzima moto uliowashwa na naibu wake ambaye amekuwa akifanya kampeni kwa minajili ya kushinda kura za mwaka wa 2022. Huku ziara ya watatu hao ikionyesha umuhimu wa kura za mkoa wa Pwani katika kujaza kapu kiti cha urais. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.